Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha mahojiano ya watumishi. Leo tarehe 12 Jumapili, niko ndani ya kanisa la Jesus Power Miracle Center Arusha Sombetini kwa Apostle Dunstan Haule Maboya na Bishop Dr. Cormac. Sasa leo nilikuwa nataka nihojiane na waumini wa kanisa la Jesus Power kuhusiana na somo lililofundishwa leo ndani ya kanisa. Karibu mtumishi, kwa majina.
Jina naitwa Samuel Caleb. Niko hapa Jesus Power kama mwimbaji na mtumishi wa Mungu. Tunamtumikia Mungu.
Okay, nilikuwa na maswali mawili matatu mtumishi Samuel. Swali la kwanza litaongelea kuhusu ibada na swali la pili litaongelea kuhusu mafunzo mliofundishwa leo ndani ya kanisa la Jesus Power. Je, ibada ilikuwaje leo?
Ibada ilikuwa nzuri sana sana, ya kumshukuru Mungu sana, ilikuwa nzuri. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumejifunza vitu vingi. Unajua leo ni siku ya kufufuka kwa Yesu. Na siku ya leo ni siku ambayo ilikuwa sio ya kukosa, kwa sababu kunakuwa kuna vitu vingi. Kunakuwa kuna kurejeshwa upya, kwa sababu Yesu alivyokufa msalabani alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya kila kitu ambacho kilikuwa kinyume na maisha ya wanadamu. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo ilikuwa ni siku ya muhimu kuliko siku zote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni ibada ambayo ilikuwa ni nzuri na tunamshukuru Mungu.
Amina. Labda tukizungumzia hapo katika hali ambayo tunasema Yesu amefufuka. Je, udhihirisho wa kufufuka kwa Yesu ni udhihirisho wa kufufuka mioyoni mwa watu?
Ya, ndo kitu ambacho tunakifanya, ndo kitu ambacho tunakizungumzia, kwa sababu ukiangalia Yesu alifufuka miaka 2020 iliyopita. Lakini tunaendelea kuazimisha kwa maana kwamba tunakumbuka ile siku Yesu alipokufa msalabani na kufufuka. Kwa sasa tunasema anafufuka ndani ya mioyo, kwamba kama mtu alikuwa ameharibu sehemu fulani, ni wakati wake wa kutengeneza, ni wakati wa kutengeneza maisha yake na Mungu, ni wakati wa kufanya maisha yake ya muendee Mungu. Kama ni magonjwa wale ambao walikuwa wanaumwa, ni wakati wa wao kupokea uponyaji wao. Kwa hiyo tunasema ni Yesu anafufuka kuanzia mioyoni mwetu mpaka kwenye maisha yetu ya kawaida.
Okay, asante sana mtumishi Samuel. Na kitu kingine, je, Dr. Dunstan Haule Maboya amehubiri mahubiri mazuri sana leo.
Ya, amehubiri.
Kama nilikuwepo nimesikia sikia baadhi, ila nilikuwa nataka nihusie swala moja analosema kwamba ugonjwa upo na utakuwepo na utaisha, sio utakuwepo, utaisha, si ndio? Na alisema ugonjwa ni kama ugonjwa wa kuku unaitwaje ule?
Kideri.
Kideri. Ha. Sasa unazungumziaje kuhusiana na uamsho uliotokea ndani ya kanisa leo, kuambia Watanzania kuhusiana na ugonjwa kwamba tumrudie nani?
Mungu.
Yeah. Hivi unawaambiaje na kuwashauri labda?
Mimi nilikuwa nataka nitilie mkazo tu hapo kwenye hilo swala la mchungaji alichokisema Apostle Dunstan Haule Maboya, kwamba amezungumza swala la msingi, akasema watu wengi watakimbilia kwenda kuombewa, watakimbilia kwenda kwa madaktari, watakimbilia, lakini wanasema kwamba hata wenye hela zao wameshindwa kufanyaje. Unagundua kabisa kwamba Mungu ameona amechukizwa na nini? Na maovu ya wanadamu. Kwa hiyo kumbe watu wanatakiwa wamrudie Mungu. Kwa hiyo tulichojifunza leo na ni kitu cha msingi ni watu wamrudie Mungu, na mimi nasisitiza kwamba ni vizuri watu wakamrudie Mungu. Alikuwa anasisitiza akasema kwamba kama sisi wa Afrika tuhudumishe mila zetu za Kiafrika. Kwamba mtu kama Masai, huwezi kukuta Masai anapigana mabusu na ni vitu ambavyo vinachangia kufanyaje. Kwa hiyo atashangaa mtu ambaye ataambukizwa corona kwa kupitia nini? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachohamasishwa hapa na mchungaji, na mimi nikakitilia mkazo ni hiyo, lazima watu tumrudie Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tujue kwamba Mungu yupo, tuondoe swala la kuona kwamba Mungu hayupo kwa sababu ya teknolojia ambazo tunaziona, kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviona, kama vile mambo makubwa. Kuna watu ambao sasa hivi wameshaona wao ndo wana akili, wanataka kubadilisha hata kufanya mwanaume kuwa mwanamke. Ni vitu ambavyo vimemchukiza Mungu, kama jinsi alivyoiangamiza Sodoma na Gomora. Ilikuwa ni mambo kama hayo, mwanaume anamtamani mwanaume mwenzako. Mungu akasema sasa hapa hiki kizazi ni cha kukiondoa chote. Kwa hiyo kije kizazi kingine ambacho kitamsikiliza. Kwa hiyo Mungu anachofanya hapa ni kwamba anajaribu, anatafuta njia ambayo ya kufanyaje. Na hivi Mungu ameweka ni neema kwamba kuna watu wa kukuambia kwamba ule kipindi cha Sodoma na Gomora ilikuwa hakuna watu wa kuambia. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inabidi sasa ili kuondoa uovu ulioko duniani lazima uangamize waliopo, alafu kizazi kianze kingine. Kwa hiyo
Kama kwa Noa.
Kama kwa Noa vile vile, aliamua kushusha gharika. Watu wote wakaangamia, kabaki nani? Nuhu. Siku zote Mungu lazima katika waovu kuna Mungu mmoja ambaye atakuwa anamsikiza Mungu. Na ukiangalia kwenye nani? Kwenye Sodoma na Gomora kulikuwa kuna mmoja ambaye alifanyaje? Lutu, ambaye alisalia na nini? Na familia yake.
Na vile vile kwa Noa. Kwa hiyo vile vile tunatamani tu watu wamrudie Mungu, wasisubirie gharika ije. Watu wamrudie Mungu, waache maovu ili tukauone wokovu wa Bwana.
Amen. Tunashukuru sana Mtumishi Samuel, umetuambia vitu vingi na umetueleza vitu vingi kuhusiana na ibada.
Amen.
Tunakushukuru sana. Ni mimi mtangazaji wako Enoch Mwakisunga kutoka Jesus Power Sombetini. Asante.